Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV, leo hii tumepokea taarifa ya maiti ambayo imekutwa eneo la Tabata Mwananchi. Kama tunavyoendelea kusogea na dereva wangu katika eneo la tukio, unaweza ukaona mkusanyiko mkubwa wa raia wa mtaa wa Mwananchi pamoja na wapita njia waliokusanyika katika eneo ambapo mwili wa marehemu umeweza kupatikana, na juhudi za kutafuta jeshi la polisi ukiendelea. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuona, jeshi la polisi limekwisha kuwasili katika eneo la tukio hapa Tabata Mwananchi. Chini ya mti hapo ndipo pana mwili wa marehemu. Amekutwa akiwa amelala hapo na umauti umemkutia hapo hapo. Na wanafanya taratibu kama unavyoweza ukaona, jeshi la polisi linafanya taratibu la kuondosha mwili wa marehemu na taratibu zingine za uchunguzi zikiendelea.
Naitwa Abdallah Muradi Kisao, mjumbe wa shina namba 3. Maana mpaka sasa hivi haijulikani huyu kafa usiku au kafa muda gani, maana amekauka kama alivyoonekana. Mimi ushauri wangu ni kwamba sisi kama viongozi wa chama na serikali tuendelee tu kuwajaribu kuambia hawa ndugu zetu, hata hawa wanaokota makopo au unapomkuta mtu katika sehemu amelala, basi jaribu kufanya haraka kutoa utambulisho. Inawezekana tungeweza kumsaidia kabla umauti kumpata.
Ndio, na hali ikoje katika mtaa wako? Maanake leo tunategemea kutakuwa kuna maandamano.
Mimi bahati nzuri najaribu kuwafahamisha wananchi wenzangu, ukiondoa kwamba mimi ni mpenzi na ni mwanachama wa chama tawala, lakini najaribu kuambia watu wote kama wananchi wenzangu, unapoingia kwenye maandamano kwanza ujue input, unakwenda kulalamika nini, unaingia kufanya maandamano ili iwe nini, kuna kipi ambacho unachodai. Lakini jibu la msingi linakuwa hakuna. Ni mtu tu anakwambia tufanye maandamano kwa faida yake, lakini mimi sioni swala la kuweza kufanya maandamano. Na kama tunakaa kwenye televisheni, tunasikiliza vyombo vya habari, tunasikiliza mambo mbalimbali. Serikali iliyopo madarakani kwa sasa hivi inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nadhani kila mahala hospitali zina. Sasa unakwenda kufanya maandamano, why big question mark? Hoja yako nini? Kwa kweli wanakuwa hawana jibu la msingi. Kwenye shina langu naona watu wote wametulia, wanaendelea na kazi, na hata wewe mwenyewe mwandishi unaona pande zote watu wanaendelea na kazi.
Mtazamaji, hapa ndipo ulipokutwa mwili wa marehemu, alikuwa amelala maeneo hapa, na huu ndio mfuko wake ambao alikuwa anautumia kuokotea machupa. Kufuatia kifo hiki cha mtu huyu, bado hajajulikana sababu nini, ila jeshi la polisi limekuja limefanikiwa kumchukua marehemu na limeondoka naye, japokuwa bado mpaka sasa hajafahamika chanzo nini hasa kilichopelekea umauti wa mtu huyu. Hapa ni Tabata Mwananchi na sisi ni CHAWAMATA TV.